Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an tahfadhana min al-afati waz-zalazil wa alla tuhlikana bima fa'ala as-sufaha'u minna wa an taj'alana rabbana fi amanin wa itmi'nan. Allahumma akfina sharra al-mu'tadin, Allahumma akfina sharra adh-dhalimin, Allahumma akfina sharra al-hasidin, Allahumma akfina sharra as-sahrati al-mu'tadin birahmatika ya arhamar rahimin. Darasa yetu ya leo insha Allah ambayo inakwenda ukingoni, tukimaliza maliza ndio tunafunga darsa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika msikiti wa Ibrahim ya Sheikh NASSOR Khamis. Sijui kama kuna wenzangu wataendelea au la, ziko nyingi ha? Wewe umaliza jana. Kwa hivyo tukimaliza hapa leo, mimi ni darasa yangu ya mwisho insha Allah taala, miongoni mwa darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mola akitujalia, sijui lini tena siku ya kukutana hapa, kama ni hiyo Ramadhani nyingine au ni lini, ajue hayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Darasa hii ya leo tunakamilisha na aya ya 46 ya Surat Al-An'am, aya ya 46 ya Surat Al-An'am. Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno yafuatayo. Alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayat thumma hum yasdifun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayat thumma hum yasdifun. Qul, sema ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, araaitum, nyinyi mnajua. Najua wengine watashtuka kusikia hiyo tafsiri. Je, nyinyi mnajua ya kwamba in akhadha Allahu sam'akum, iwapo Mwenyezi Mungu atayachukua masikizi yenu, wala absar, na macho yenu, wa absarukum, na macho yenu, wa khatama ala qulubikum, na akapiga mihuri katika nyoyo zenu, man ilahun ghairu Allah, mnajua kwamba ni nani mola mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yatikum bihi, atakayewaletea vitu hivyo vilivyoondolewa, mnamjua ni nani? Unzur, basi jionee mwenyewe, kaifa nusarrifu alayat, vipi tunazipelekesha aya, thumma hum, kisha wao wasiosikia, yasdifuna, wanakengeuka, hawataki kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ingelikuwa si katika Qur'an, tungelisoma hivi: qul Araaitum law akhadha Allahu asma'akum, kwa jamu badala ya sam'akum ya mufrad, asma'akum, kwa sababu masikio ni mengi. Hapa peke yake kuna masikio mangapi hapa? Mengi kabisa, lakini Mwenyezi Mungu amesema sam'akum. Katika kulitatua tatizo hili, wanavyuoni wetu wakasema Qur'an imetumia lugha ya haki kwa sababu sam'u ni masdar, wal masdar yadullu ala al-jam'. Sam'u, neno sam'u ni masdar, na wakati wote ukikuta neno masdar fa innahu yadullu ala al-jam', linajulisha maana ya jamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake, qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum, kwa sababu sam'a ni masdar, na wakati wote masdar inajulisha aljam. Nini maana ya neno al-khatmu? Law akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama. Nini maana ya neno wa khatama? Kiswahili tuna maneno mawili, tuna khatama na kuna na taba. Katika tafsiri zetu za kila siku yote tunayatafsiri tafsiri moja. Utamsikia mtu asema khatama kwa maana ya kupiga muhuri, na tabaa kadhalika kwa maana ya kupiga muhuri. Lakini ndani ya ndani ya ndani ya lugha ya Kiarabu kuna tofauti kidogo, ingawaje unaweza ukatafsiri hii na hii, lakini al-khatmu ni kupiga muhuri, na maandishi yoyote yanayopigwa muhuri manake chini yake hakufai kuingia maneno mengine, maadamu muhuri ushagongwa. Yule anayeandika chini yake lazima agonge muhuri mwingine kuthibitisha kwamba haya yameandikwa ni huyo huyo mtu mmoja. Lakini ukishapiga muhuri chini hakuletwi maneno mengine, ndio ikaitwa al-khat. Niletee muhuri wangu. Muhuri ni unaogongwa pahali ambapo maneno yashamalizika, chini hakuna maneno mengine. At-tabu hasa lugha yake ya Kiarabu ni kuchapisha. Mtu akasema ana atba'u alkitab, maana mimi nachapisha nini? Kitabu. Kuchapisha na kugonga muhuri maneno mbali mbali, lakini watu wakati mwingine wanayatumia kwa maana moja. Lakini tabu ni kuchapisha hata maneno yanayochapishwa, kwa mfano kwa mashine ukapiga ukimaliza, kadhalika huwezi kupiga juu yake maneno mengine, ukayapiga juu ya yale ya mwanzo, utakuwa unaharibu kazi yako. Kwa hiyo at-tabu ni al-khatmu, ni kupiga, ni kuchapisha, na al-khatmu ni kupiga muhuri. Lakini katika lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu tunaitumia lugha totototo hivi, yote huwa tafsiri lugha tafsiri moja. Lakini nataka tujue al-tabu ni kuchapisha na al-khatmu ni kupiga muhuri. Sasa mwajua nyinyi, lau kama Mwenyezi Mungu atapiga muhuri katika masikizi yenu na macho yenu, halafu moyo akautia muhuri, moyo huu, man ilahun ghairu Allah, ni mola mwingine nani asiyokuwa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kurekebisha akatengeneza masikio yako na macho yako na moyo wako akauondoshea muhuri, ukawa unaweza ku act kama mwanzo ulivyokuwa ukifanya.
Ikiwa moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepiga mihuri, nani aweza kufuta mihuri hiyo halafu ukarudi katika hali yako ya kawaida? Ni nani huyo? Mwenyezi Mungu anauliza. Kikwetu ni maneno makubwa hayo. Mwenyezi Mungu akitaka anaweza kufanya, lakini binadamu hawezi kujifanyia. Mwenyezi Mungu anaweza akitaka akafanya, lakini mwanadamu hawezi kujifanyia. Labda awe anafanya mchezo na maandishi makubwa ya watu, barua za watu zimepigwa muhuri, kileo ende akatafute wino ajafute, alafu ongeze maneno mengine, kisha apige muhuri bandia. Kileo inawezekana, lakini kikweli kweli ni kwamba haiwezekani. Kwa suala kubwa kabisa, nani aweza kuondoa muhuri uliopigwa ni Mwenyezi Mungu? Ni nani huyo? Kwa Mwenyezi Mungu amemwona mja wake huyu hafai, ngoja nimgongee muhuri katika moyo wake. Tena muhuri usioonekana. Kaambiwa huu ndio muhuri wa Mwenyezi Mungu, hauonekani. Lakini akitaka Allah Jalla Jalalu anapiga muhuri katika moyo wako, kila unayoambiwa ukawa huyaelewi, kila unayoambiwa ukawa huyaelewi. Anaweza kupiga muhuri katika masikio yako, kila linalosema ukawa wewe husikii. Anapiga muhuri katika macho yako, kila linalotokea wewe ukawa hulioni, na macho yako yang'ara, husikii, huoni, wala anaosema huyaelewi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupiga muhuri katika viungo vyako vitatu hivyo muhimu katika maisha yako. Hakuna viungo muhimu kwa mwanadamu kushinda hivyo: moyo, masikizi na maono. Moyo ukifa mwanadamu ashakufa. Moyo ukikosa kuelewa, basi wewe hutoelewa maisha yako. Masikio yakipigwa muhuri ndio basi wewe. Macho yako yakipigwa muhuri ndio basi wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atoa mawaidha haya ili tujirekebishe katika maisha yetu. Matamshi ya al-khatm fi as-sam' wal-khatm fi al-absar wal-khatm ala al-qalb yamekariri sana katika Qur'an. Kwa Mwenyezi Mungu anampiga mtu muhuri katika moyo wake, katika sikio lake, katika nino macho yake, anapiga muhuri. Wewe amekupeleka pahali pabaya. Amekariri sana katika Qur'an. Tuje kwenye aya za 6 na 7 katika surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawa wa lahum 'adhabun 'adhim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawa wa lahum 'adhabun 'adhim. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa harakati za da'wa yake walingania watu waje katika Uislamu, akaambiwa innal ladhina kafaru, kwa kweli kabisa wale ambao wamekufuru, Mtu aliyokufuru ni nani? Hajakubali akatamka akapiga shahada, hadha al-kafir. Wenziwe wamepiga shahada wakaamini, kama vile Makka, kama vile Madina. Watu wa Makka walianza kuamini, wengine wakabakia hivyo hivyo. Dini ilipoingia Madina, wengine waliamini, wengine wakabakia hivyo hivyo. Wale watu wa Madina wakaongeza na kitu kingine, unafiki, wakawa wanafiki. Mnafiki ni nani kijana wangu? Kwenda mbali kabisa. Wengine wakawa wanafiki ni nani? Mdanganyifu ndiye mnafiki. Mnafiki ni yule amwendea huyu biwajhi na amwendea huyu biwajhi, huku anasema hivi na huku anasema hivi. Qur'ani kataja maneno haya, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Hao ndio wanafiki hao. Kafiri ni yule aliyekataa kabisa. Mnafiki ni yule ambaye akimuona huyo amwambia maneno haya na akimuona huyo amwambia maneno haya. Huyo ni mnafiki. Madina walipatikana, Maka walipatikana. Maka ilikuwa hakuna wanafiki, lakini ilipokuja Madina walipatikana na watu wanafiki. Ikawa makafiri wako na wanafiki wako, kama hivi ambavyo leo makafiri wako na wanafiki wako katika miji ya ulimwengu wetu huu wa leo. Makafiri wako, wanafiki wako na waumini wako, makundi yote matatu yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru wakaamini kabisa hata kupiga shahada, sawaun alaihim, ni sawasawa kwa wao, aandhartahum, uwaonye, am lam tunzirhum, au usiwaonye, la yu'minuna, wao hawawezi kuamini. Maadam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamulia ukafiri. Khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa ala samihi, na kwenye masikizi yao, wa ala absarihim, na kwenye macho yao, ghishawa, kuna mfiniko, hawaoni. Wale wengine wampigwa mihuri, lakini wao wana mifuniko, hawaoni. Mfuniko, macho hayaoni, yuangalia lakini haoni, ukweli hauoni kabisa, na huku yuangalia. Hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu walio kufuru. Walahum adhabun adhim, na wao siku ya Kiyama wataipata adhabu kubwa kabisa isiyowezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awape wafuasi wake na waja wa Mwenyezi Mungu mawaidha haya, na wajue kwamba kuna watu wengine katika ulimwengu ni wanafiki na wengine ni makafiri na wameamua kuendelea katika ukafiri. Hawa Mwenyezi Mungu amewapiga mihuri, hata akitaka kujibadilisha ageuke awe na mwelekeo mwingine haitokuwa, maadamu Mwenyezi Mungu ametia nini? Amepiga muhuri. Yeye hawezi kujibadilisha. Mola akitaka anaweza akabadilisha, lakini yeye mwenyewe ajibadilishe katu hatoweza. Biri hatubadilika maadamu Mwenyezi Mungu amepiga muhuri. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu asitupige muhuri nasi. Sababu kuna watu wengine tayari washapigwa muhuri, wengine washaondoka ulimwenguni ili hali ya kwamba ni makafiri. Wameondoka duniani hapa na ni makafiri, wamekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na ukafiri. Wengine wako nyuma wanafuata makafiri, wengine wako nyuma wanafuata wanafiki. Yule ambaye hajapigwa muhuri katika moyo wake hajambo, anaweza kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu akapata mawaidha akageuka. Tunaona wengi wanaingia katika Uislamu bado hawajapigwa mihuri, wanaingia katika Uislamu, wanapiga shahada, tena akawa ni Muislamu mwema kuliko yule Muislamu wa zamani.
Kuliko yule Muislamu wa zamani, pamoja na kwamba amekuja nyuma akawa mwema kuliko yule Muislamu wa zamani. Muislamu wa zamani yuko pale pale, hajakwenda mbele hata hatua moja, pale pale alipokuwa ni hapo hapo, hana mabadiliko yoyote, hana mabadiliko yoyote. Lakini wale ambao wamekuja nyuma wakawa na mabadiliko na wakajaribu kuleta mabadiliko katika ulimwengu huu, yeye yuko pale pale. Akiambiwa twende mbele, sema nyinyi nendeni, nendeni. Hata katika swala wengine huambiwa songa mbele, safu ya mbele, akasema nyinyi nendeni, mimi nazoea kuswali huku nyuma, ili akimaliza kuswali apate kutegemea. Akiondoka pale patategemewa ni mtu mwingine. Hiyo tu inamfanya asende mbele katika line. Ili akimaliza swala, asalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, arudi ategemee. Hicho ndicho kinachomfanya asiende mbele, aswali pale pale. Watu wenda mbele, wanaenda kuunganisha safu mbele, yeye yuko pale pale, alafu aswali pale pale, aje swali na watu wa nyuma. Allahu akbar. Lengo lake asikose laini yake katika kuketi. Wako watu sampuli hiyo pia. Muhimu ni kwamba katika ulimwengu huu wako makafiri ambao washapigwa mihuri, wako wengine ambao bado hawajapigwa mihuri. Katika ulimwengu huu kuna watu wengine wanafiki. Ndio teremka surati al-Baqara, wengi wakitaja wanafiki wako kwa dunia hii. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum وليش تذهبون هناك إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Aya nyingine inayofanana na hii, aya ya 36 katika surati Banu Israil. Katika surati Banu Israil aya 36, Allah Jalla Jalaluhu alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuambiwa sote waja wa Mwenyezi Mungu, wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhum mas'ula. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Tafsiri ya wanavyuoni wakatafsiri neno wala takfu kwa maana la tatba, usifuate, usifuate neno ambalo huna ujuzi nalo. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu akatafsiri tafsiri hii ambayo nitawasomea. La taqul ra'aita wa anta lam tara, usiseme nimeona ilhali ya kwamba wewe hukuona. Wala taqul sami'tu wa anta lam tasma', usiseme nimesikia ilhali ya kwamba hukusikia. Wala taqul a'lamu wa anta la ta'lam, usiseme najua ilhali ya kwamba wewe hujui. Hakikisha unalolisema wasema la kweli. Hakikisha unalosema nimeliona uwe umeona kweli. Hakikisha unalosema najua uwe wajua kweli. Ndio maana neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usifuate usilokuwa na ujuzi nalo. Hakikisha unalolifuata, unalolisema, unalosema kwamba nimeona ni kweli, una ujuzi nayo mambo haya. Kuna watu wengine manake husema niliona, ilhali ya kwamba yeye hakuona, najua ilhali ya kwamba yeye hajui. Asema tu kuwafurahisha watu, labda akisikia jambo anasema sema nalijua hilo, ilhali ya kwamba yeye hajui. Akisikia, akiona neno Ambalo watu wasema wameona, sema hata mimi niliona mara ngapi hiyo, ilhali ya kwamba yeye hakuona. Kwa hiyo sema nimeona kwa kitu ambacho umekiona, nimesikia kwa kitu ambacho umekisikia, najua kwa kitu ambacho unakijua. Ambapo huvijui usiseme, sema Allahu a'lam. Zamani mtume alipokuwa hai alikuwa watu wakisema Allahu wa rasuluhu a'lam. Hivi sasa man alladhi ya'lam? Allahu jalla jalaluhu. Mtume hayuko. Kwa hiyo kitu ukijui sema Allahu ya'lam au Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Usiropokwe na mambo najua ilhali ya kwamba hujui, utakuja azirika mbele za watu, utakwenda azirika mbele ya Mola wako. Ulisema wajua ilhali ya kwamba ulikuwa hujui. Simama pale pahali ambapo wewe wapaweza, pale ambapo hupawezi usisimame hapo, kwa sababu imma utasimama msimamo usiokuwa wa kweli au utasema maneno yasiyokuwa ya kweli. Mwenyezi Mungu sivyo anavyotaka. Akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usiandame jambo ambalo huna ujuzi nalo. Kwa nini? Inna as-sam'a, hakika masikizi, wal basar, na macho, wal fuad, na moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu, vitakuwa kwa neno hilo ulilolisema ilhali ya kwamba hujui, masula, utakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mja wangu ulisema kwamba mimi najua, hebu lete hiyo elimu yako. Du, hakuna. Ulisema umeona, hebu tuonyeshe uliona wapi? Zero. Kwa hivyo ulikuwa ukidanganya, utakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakikisha kwamba utakachokwenda ulizwa mbele ya Mola wako ni kile ambacho ulikiona kikweli kweli, ulikuwa wajua kikweli kweli, au ulisikia kikweli kweli. Ambayo ni kinyume na hivyo usifanye kabisa. Mola anakataza, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Limadha? Inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Utakwenda ulizwa wewe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nina aya nyingine kubwa kabisa, pamoja na kwamba aya zote ni kubwa, walakin aya ya 72 katika surati al-Hajj imetupa mawaidha mema kabisa. Allah Jalla Jalaluhu asema maneno yafuatayo, aya 72 ya surati Al-Hajj. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina qul afa unabbi'ukum bisharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka kumjua mtu kafiri, Mwenyezi Mungu alitupa picture ya kumjua mtu kafiri, hata baina yako wewe na rafiki yako kuna karibu, msomee haya maneno upate kumjua huyu ni Islamu au si Islamu. Si lazima mwambie wewe kafiri wewe, usimwambie maneno haya mkateta bure, lakini msomee hii aya ya 72 ya surati Al-Hajj. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha tutla alayhim ayatuna, pindi wanaposomea aya zetu bayinati, zinazobainisha mambo waziwazi, taarifu, utaziona fi wujuhi alladhina kafaru, katika nyoyo za watu waliokufuru, almunkar, utaziona chuki zinadhihiri. Asomea aya za Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kafiri anaanza kuwa na chuki.
Unaona uso unabadilika, unajaa hasira tele. Kumbe huyu si Islamu, mimi naona ni Muislamu mwenzangu, kumbe yeye si Muislamu bwana. Anachukia kusomewa aya za Mwenyezi Mungu. Taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utaziona chuki zinadhihiri katika nyoyo za makafiri, hata kama yeye wasema ni Muislamu, lakini anaposomewa Qur'ani ukiona chuki zinadhihiri, jua yeye nani huyo? Ni kafiri. Hiyo ni definition ya nani? Na Mwenyezi Mungu anatueleza tupate kumjua mtu kafiri miongoni mwetu, waishi naye. Muislamu huyu ndugu yangu vipi? A'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ukiona chuki zinadhihiri, uso shaanza kufinya finya, unajua huyo nani huyo? Mbona mnasema taratibu? Namna hiyo ipate kuingia katika hizi zinazorekodiwa. Tunajua huyo nani huyo? Tunajuaje kama ni kafiri? Tunamsomea Qur'ani, yeye wakasirika. Ilhali ya kuwa muumini akisomewa Qur'ani wafanya nini? Afurahi. Afurahi. Atakwambia hebu zidi ongeza hizo aya. Lakini yule Allah Akbar. Jamani, maneno haya kila siku haya nayo. Ainuka kama unataka kwenda zako. Kafiri huyo yuinuka yuenda zake. Hata kama ana kofia kama hii yangu na kanzu kama hii yangu nzuri, lakini akisikia a'udhu billahi minash shaitani rajim wat-tini waz-zaitun wa turi sinina wa hadha al-balad al-amin. Shekhe naye mwambieni bwana nzidi huyo, enuka enda zake. Huyo nani huyo? Kafiri. Hata simwambie, najua kumbe mwenzangu kafiri huyu, wacha ende zake na ukafiri wake. Sio na haja na kuteta naye, bali Qur'ani imekutambulisha kwamba huyo si Islamu huyo, pamoja na vivazi vizuri alivyo navyo, kajipamba, mafish mithluhu fi zina, lakini najua huyo ni nani? Kafir. Nani anasema maneno hayo? Allah jalla jalaluhu, kwenye aya ngapi? Ya 72 ya surati al-Hajj. A'udhu billahi minash shaitani rajim wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat, na pindi watu wanaposomewa aya zetu zinadhihirisha mambo wazi wazi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, utaziona chuki zinadhihiri katika nyoyo za watu makafiri, nyuso za watu makafiri. Tena haitoshi hiyo, yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina, wanakurubia kuwashambulia wale wanaosomea hizo aya. Yuko tayari akupige ngumi au twae mpweke akutandike nao. Nani huyo? Kafir. Akaambiwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uwaambie watu wako, afa unabbiukum bisharrin min dhalikum, siwape habari ya mtu muovu kushinda huyo au ya uovu kushinda huo. Annar, waambie kuna moto, waambie kuna nini? Kuna moto. Waadaha Allahu alladhina kafaru, moto huo Mwenyezi Mungu amewaandalia wale makafiri. Wa bi'sal masir, na huko motoni ni marejeo mabaya kabisa. Waambie maneno hayo. Yeye anayasikia maneno ya Mwenyezi Mungu yasomwa, ajawe chuki, ataka kumpiga yule asomaye, shauri yako, lakini anajidhihirisha mwenyewe kwamba yeye kumbe mkafiri. Tukimuona sisi msikitini, hata kama yuwasali, lakini tunajua huyu nani huyu mkafiri. Wako makafiri wanaingia misikitini kusali, anaingia msikitini, qad qamat as-salatu qad qamat as-salat, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sala ikikimiwa, imamu akiongoza sala, Allahu akbar, na yeye Allahu akbar, walakinahu kafir, yasali bure, hana chochote anachokipata.
Aswali bure. Lakini tutamwacha endelee na swala yake, shauri yake. Wangapi walikuwa wakiswali ila hali ya kwamba si waumini, kwa kiswali mpaka Qur'ani ikawatambulisha kwamba hawa watu wanafiki. Na Mwenyezi Mungu, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kuffara fi nari jahannama jamia. Naam.
يعني المنافقين والكافرين.
Jami'ul munafiqina wal kafirina, asante. Jami'ul munafiqina wal kafirin, Mwenyezi Mungu atawakusanya pamoja wanafiki na makafiri fi nari jahannam, katika moto wa jahannam wote jamia, yule kafiri na yule nafiki hawana salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo inavyosema Qur'an na ndivyo ilivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri, wanafiki atakwenda wakusanya pamoja katika moto wa jahannam. Kaeni huko motoni. Waumini ndio makazi yao ni peponi. Kafiri, nafiki, makazi yao ni wapi? Katika moto wa jahannam. Katika moto wa jahannam. Maneno makubwa kabisa hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika surati Al-Hajj aya ya 72. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naisoma tena ingie katika nyoyo zetu. Inshallah tusiwe na mtu kama huyo hapa. Tukiwaona huko nje tuwape mawaidha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina qul afa unabbiukum bisharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Kuna moto ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri, na huko ni marejeo mabaya kabisa. Kuna wengine kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema maneno makali kwao. Tukisoma kwenye aya za 45 na 46 katika surati Banu Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idha qara'ta al-Qur'ana, anaambiwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Kina nani hao? Makafiri hao pia. Hao ni makafiri pia. Allah jalla jalaluhu anasema wa idha qara'ta alqur'ana, ukisoma Qur'ani ewe Muhammad, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, hujalia kati yako na kati ya wale ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu wala hawaamini siku ya mwisho, hijaban, pazia, mastura, isiyoonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pazia zisizoonekana baina ya waumini na makafiri. Wamuona, lakini baina yako na yeye kuna pazia. Yeye haioni haki, ile pazia inamzuia asione nini? Asione haki. Lakini wewe huioni ile pazia. Iko baina yako na baina yule ambaye haamini siku ya mwisho kwamba itakuja wala hamuamini Mwenyezi Mungu. Kuna pazia imewekwa. Pazia ni nini? Pazia ni kizuizi kinachomfanya mtu asione upande mwingine. Kama vile tunaweka pazia majumbani mwetu ili ajaye asione through mpaka nyumbani kwako, una pazia katikati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka pazia kati ya muumin, kati anayesoma Qur'ani na yule asiyekuwa muumin. Qur'ani yasoma, lakini yeye yuko kwenye pazia, hasikii wala haoni, kana kwamba hakuna kitu kinachosoma. Chasoma maneno makali kabisa, lakini yeye yuko kwenye pazia.
Hakuoni wala wewe humuoni. Wewe unamuona lakini yeye haioni ile pazia, wala wewe ile pazia huioni. Halafu haitoshi maneno hayo, anasema subhanahu wa ta'ala, waja'alna ala qulubihim, na tunaweka katika nyoyo zao akinnatan, vizuizi, kizibiko. Akinna ni kizibiko, an yafqahuhu, wasije wakaielewa Qur'an. Bina li alla yafqahuhu, ndio maana yake, wasije wakaielewa Qur'ani yasoma, lakini kuna kizibiko, hasikii yale maneno, asikia sauti tu, lakini kwa sema nini haelewi, haelewi kabisa. Basi Qur'ani itasoma we maneno mazuri, sauti nzuri za wasomaji, lakini yeye akili yake kwa kwenye kizibiko, anzibwa, haelewi kwa sema nini. Aweza kusomea maneno yako wazi wazi kabisa, lakini akawa haelewi. Kitoka nje akauliza mwenzie, kulikuwa kusema nini vile? Kwani wewe kusikia? Mimi sikuyasikia, manake kusema kweli sina haja nayo. Nilikuwa nasikiza tu, niko pale, sije nikaambiwa mbona watoka wewe, lakini mimi nilikuwa sina haja nayo. Aogopa kuambiwa mbona watoka, lakini sina haja nayo. Basi ninakaa pale, yani udhi, lakini nipo kwa sababu sije nikaambiwa natoka. Kwani ukiambiwa watoka kuna nini? Toka. Lakini wengine hubakia katika mawaidha ndani ya misikiti ili asiambiwe mbona watoka, au nje asije kaulizwe ni mwenziwe, mbona wewe ulitoka nje kwenda zako, maneno mazuri yale. Akasema mazuri gani yale? Mangapi mazuri tumeyasikia? Mangapi mazuri umeyasikia kushinda Qur'an? Ni yapi hayo? Kushinda Qur'an hayo ni yapi hayo? Labda awesikia nyimbo, tukutanapo wawili huhisi tuko peponi, yoyote hatumjali, kwani ni ajabu gani? Tasema shaka yapata wapi hayo? Tasema shaka yapata wapi? Mimi nahifadhi mengi mashairi tangu zamani, mengi nimehifadhi, hayajafutika bwana. Nataka yafutike lakini hayajafutika. Ndio saa nyingine nayaleta kama ushahidi. Tukutanapo wawili rahisi tuko peponi, yoyote hatumjali, kwani ajabu gani? Hamuoni hali zetu, wenzenu tuhurumieni. Hata hayo ndiyo mazuri, hayo ndiyo mazuri hayo kushinda Qur'an. Sasa akisikia pahali pana nyimbo kama hizi, anikumbusha mbali kabisa, kumbusha mbali kabisa, anikumbusha mbali kabisa. Hebu mwambie anirejee tena hilo. Ati hilo neno zuri kushinda Qur'an. Hapo haondoki, hata kama mkukesha atakesha hapo. Habanduki, yuko hapo hapo nao. Mazuri hayo. Lakini akisikia kitabu cha Mwenyezi Mungu cha somo aona vibaya kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kadhabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rass wa thamud wa 'ad wa fir'aun wa ikhwanu lut wa ashabul aikati wa qaumu tubba kullun kadhaba ar-rusula fahaqqa wa'id afa'ayna bil khalqi al-awwal bal hum fi labsin min khalqin jadid. Aona hayo si ya kusikizwa hayo, lakini ya kusikizwa ni tukutanapo wawili twahisi tuko peponi. Katika ulimwengu huu, yule ambaye asikia maneno ya Qur'ani kwamba ni mabaya kabisa, Mwenyezi Mungu ameweka akinna, ameweka vizibiko, an yafqahuhu, ili wasiielewe Qur'ani. Hiyo vizibo ili wasipate kuielewa Qur'an. Halafu wa fi adhanihim waqra, na ameweka katika masikio yao nililo vizuizi, vizuizi ili Qur'ani isiingie. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu, na pindi unapomtaja Mola wako ndani ya Qur'ani yeye pekee, wallau ala adbarihim, huanza kugeuka.
Nufura, wanakimbia, wanageuka, wanaangalia kando, wanakwenda zao. Hizo ni alama za kina nani hao? Makafiri. Mwenyezi Mungu ametupa picture wazi wazi. Wataka kumjua kafiri mja wangu, hasa aya 72 ya surati al-Hajj, basi isome. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idha wa idha tutla alayhim ayatuna bayinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru al-munkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina faqul hal unabbi'ukum bisharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Utajua muumini ni yupi na kafiri ni yupi wakati unasoma haya maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kumpisha ustadhi wangu na maneno ataka kusema. Basi time imebakia nini? Dakika 5 peke yake. Oh. Nilikuwa nataka kusema maneno mengine makubwa kabisa lakini nitayaacha. Nitayaacha. Lakini kuna ustadhi atakuzungumza maneno hapa na zimbakia dakika 5 tu. Na mimi nikiendelea akienuka yeye mtatoka mwende zenu, ambapo sitaki. Nataka azungumze na nyinyi mkiwako hapa. Muhimu ni kwamba chambilecho mwanavuoni wetu, Qur'ani, ndani ya Qur'ani imetaja sifa 10 za makafiri. Imetaja sifa ngapi? 10 za makafiri. Nitazisema kwa mukhtasar. Sifa ya kwanza ya watu makafiri amewataja kwa al-khatm, kwamba wamepigwa muhuri. Hesabu kwa vidole vyako. Sifa ya pili wametaja kwa neno la at-tab', wamechapishwa muhuri katika nyoyo zao. Sifa ya tatu adhik, wanadhiki katika nyoyo zao. Hata ukimwona ana mali za gani, ana magari mangapi, lakini moyo wake una dhiki kwa sababu ni kafiri, hana raha katika nafsi yake. Utaona watu wengine mashallah wana mulku Suleimani katika mali zao, lakini ana dhiki, endapo asikia dhiki kabisa, hajui afanyeje, hana la kufanya. Wengine Mwenyezi Mungu amewasifu na sifa ya maradhi, ni mgonjwa, ana kila kitu lakini ana ugonjwa. Wengine wakasifiwa kwa sifa ya arran, la bal rana ala qulubihim, ran. Kuna muhuri mwingine wa aina yake Mwenyezi Mungu ameuita ran, rana ala qulubihim, wamepigwa muhuri wa kiajabu katika nyoyo zao. Sifa nyingine wamepigwa na sifa ya mauti. Sifa nyingine alqasawa, yani nyoyo zao ni ngumu, hata akiwa vipi lakini moyo wake ni mgumu. Sifa nyingine al-insiraf, ni kwamba anaposomea maneno ya Mwenyezi Mungu yuondoka yuenda zake. Sifa nyingine wamesifiwa na alhamia, mori, yakizungumza maneno ajifanya na ana hamaki zisizokuwa za kweli, na hamaki. Qur'ani yasoma yana hamaki, yuko tayari kuenuka apigane, yuko tayari kuenuka apigane. Hiyo ni alama ya kikafiri. Kadhalika ya mwisho ya 10, al-inkar, makafiri wanakanusha hata kama jambo ni la kweli, lakini wao wanafanya nini? Wanakanusha. Nitakamilisha maneno haya kwa aya ya 18 na 10 katika surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Sote sifa za kikafiri. Nasema tena, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun.
Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada walahum adhabun alimu bima kanu yakdhibun. Wa minan nas, inapatikana miongoni mwa watu, man yaqulu, wale wanaosema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu, wa bil yawmil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minina, lakini wao si waumini. Asema tu ni mu'min, lakini yeye si mu'min. Yukhadi'una Allah, wanadhani kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wanawahadaa wale walioamini, wama yukhadi'una illa anfusahum, lakini hawazihadai ila nafsi zao, wama yash'uruna, lakini wao hawajui. Fi qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa. Fazadahumullahu maradha, na yeye Mwenyezi Mungu anawazidishia ugonjwa. Walahum adhabun alim, na wataipata adhabu kali kabisa, bima kanu yakdhibun, kwa ule urongo wao walikuwa wakiusema. Mwenyezi Mungu atawapa adhabu kali kabisa. Kwa hivyo kuna watu wengine husema amanna, nahnu mu'minun, amanna bihadha alquran wa birasulillahi wa bisunnatihi, walakinnahum laysu bimu'minin, si waumini. Wanadhani kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu na wanawahadaa wale walioamini kwa sababu ni binadamu. Mwenyezi Mungu hahadaiki. Wanadhani kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu, lakini hahadaiki Mwenyezi Mungu. Wama hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum, hawazihadai ila nafsi zao, lakini hawatambui kama wanahadaa nafsi zao. Fi qulubihim marad, ndani ya nyoyo zao kuna ugonjwa. Wazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu anawazidishia ugonjwa. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu kali kabisa siku ya Kiyama, bima kanu yakdhibuna, kwa yale ya urongo waliokuwa wakiyasema. Maneno mazuri kabisa, lakini wakati umalizika wetu na Ramadhani ndiyo hiyo. Mimi ninaweka kikomo leo katika darasa zangu mimi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie atakavyoamua yeye, inshallah tupeleke.